Na mtazamaji, mimi ni Regina Molekwa kwa niaba ya timu nzima ya Jicho la Tatu, Juma Katunda pamoja na Anatoli Nuno Kabez, tutakuwa hapa kukuletea harakati za elimu na mimba za utotoni katika eneo la Shilabela, kata ya Pandagichiza. Wanafunzi wapatao 35 wa vidato vyote wanalala mahali pamoja, darasa lililogeuzwa kuwa sasa ni bweni, darasa ambalo magodoro ni machache, lakini wanafunzi wanalala aidha wawili au watatu katika chumba hiki unachokiona kimegawanywa nusu. Madawati yamewekwa pale ama ni meza wameweka pale masanduku yao mbalimbali, lakini magodoro ni haya, wanalala wawili au watatu wapatao 35. Mazingira ya chumba nayo sio rafiki. Je, tunazalisha wataalamu gani wa baadaye ambao wanalala hapa? Je, watazingatia masomo? Hakuna kitanda, ni chini, wanasongamana. Watasomaje? Watazingatia vipi? Ndio hali halisi niliyoikuta hapa Shilabela. Naomba niwasikilize wenyewe, wanaridhika? Wengine wana miaka 3 hadi 4 wanalala hapa hapa, wanaitafuta elimu ili waje wawe wataalamu wa kesho. Kauli yao ni ipi?
Mi kwa jina naitwa Besa Juma, natokea Mwamadilana, nasoma katika shule hii ya Pandagichiza. Ninakaa bwenini. Kwa kweli mazingira ya bwenini hayafurahishi tena hayakubaliki kabisa, maana tunaishi katika mazingira hatari. Tukiangalia kwa upande wa ulinzi, kweli hapa shuleni hamna ulinzi kwa sababu kuna mlinzi mmoja tu, tena ni babu. Vile vile katika mazingira ya kulala tunalala chini katika magodoro ndo haya. Magodoro menyewe tunalala watatu wanne, ndo hivyo. Vile vile hata kujisomea tunapata tabu, maana taa yenyewe ndo moja tu. Pia katika sehemu ya chakula tunahangaika sana kutokana na hali halisi ya hali ya hewa. Vile vile katika suala la maji tunasumbuka sana, maana hapa shuleni hamna bomba la maji. Maji yanapatikana mbali kidogo, walau kilomita 5 ndo tunafikia maji. Vile vile sehemu ya chooni, choo hakifurahishi tena ni kichafu sana kutokana na hali ya hii shule, maana tukiangalia hamna kinachotekelezwa. Vile vile tukiangalia ili bweni haliridhishi, maana madirisha yamepasuka, yako wazi, kwa hiyo tuna hatari sana. Vile vile tukiangalia sehemu ya kuogea, wasichana tunaoga sehemu mbaya sana. Vile vile na wavulana hamna sehemu ya kuogea. Nitaendelea kuzungumza. Vile vile tukiangalia tena jiko hatuna la kupikia, tunapikia sehemu ambayo hairidhishi. Kwa mfano ikianza kunyesha mvua, siku zingine hata tusile, hatuna sehemu ya kupikia. Kitu kinachochangia mimba kwa watoto wa sekondari pamoja na vishawishi, umaskini, imani potofu, vile vile
Kwenye imani potofu kuna nini hapo?
Kwenye imani potofu tutazungumzia zaidi wazazi huko majumbani. Wengine wana imani za kwamba mtoto asiende shule awe mganga wa kienyeji pengine.
Jukumu la kuweka vitanda katika shule yetu hapa ya Samia ya Pandagichiza Sekondari ni jukumu la wazazi pamoja na walimu.
Na kwa nini havipo?
Havipo kwa sababu walimu hawakufanya vikao na wazazi ili kuelezana.
Na nyinyi nyumbani mnaongea na wazazi wenu mazingira mnayoyaishi au kuwaleta waone?
Kwa kweli mimi binafsi nilikuwa sijui kama ndo hivi, nimekuja hivi karibuni ndo nimekuja nikaona hali kama hii na sijaenda nyumbani toka nimekuja.
Na ulipewa godoro wakati unatoka nyumbani?
Ndio, nilipewa.
Unalala na nani, mko wangapi?
Tunalala wawili.
Wawili. Unaridhika?
Hapana.
Huyo mwenzako alipewa godoro ama hakupewa godoro?
Tulipewa godoro moja tuchangie wote wawili, maanake tumetoka familia moja.
Aha. Na hakuna namna yote ya kuwasiliana na wazazi?
Tunawasiliana nao.
Kwa nini hamjawaambia mazingira halisi ya shule?
Tunawaeleza, lakini sio jukumu la kuchukulia juu juu, maanake mpaka wakubaliane kwanza walimu pamoja na wazazi.
Mzazi alipokuleta alikuwa anajua mazingira unayoyaijia?
Hapana, alikuwa ajui. Yeye alikuwa anajua kwamba ni bweni na kuna vitanda kabisa vya kawaida.
Kwa hiyo inawezekana walimu wanaficha mazingira halisi ya shule ili wapate wanafunzi.
Wazazi wengine wanaelewa kabisa kwamba wanafunzi wanaenda na magodoro shule lakini wanalala chini. Sasa sijajua wenyewe wanalioneaje hilo.
Mnakula shuleni bila shida?
Ndio tunakula. Kuna shida sababu mara nyingine tunakuta labda pa kwenda kusagia unakuta mashine imeharibika. Kwa hiyo siku labda tutakula usiku, tunapika usiku, tunakula usiku, hatuna umeme, ndio hivyo tunatumia hizi sola ndogo hizi, hatimaye tunakula na wadudu.
Na mnajisomeaje? Mna taa ya ukubwa gani kuwatosha nyinyi 35 katika chumba hiki?
Huwa tunasomea pale madarasani. Kuna taa ambayo inatumia betri ya gari. Sasa hizi siku tatu hizi kama siku tatu nne imeharibika. Kwa hiyo tulikuwa tusome, tunaenda tu darasani na taa zetu hizi sola ndogo, tunasoma hivyo hivyo.
Mazingira haya kwako wewe unayaelezaje?
Kwa kweli mazingira haya sio mazuri.
Si mazuri kwa vipi? Pengine unaeleza nini?
Kwa mfano tukija sisi ambao tunabaki hapa shuleni tunalala hapa chini. Chini kwanza ni baridi. Kwa hiyo tunapata matatizo kama labda vifua, baridi, mafua, kwanza vumbi. Ni magonjwa mengi maanake tunabanana kwanza, magonjwa ya ngozi. Kwa hiyo ndo matatizo ambayo tunayapata.
Wito wako kwa wazazi au walimu, wizara?
Mimi nilikuwa naomba kwamba upande wa hapa shuleni walimu wangekaa na wazazi wakubaliane kwamba wafanye nini ili tuweze kupata bweni au darasa kubwa la kututosha sisi pamoja, yani shule nzima kwa ujumla wawe na mabweni, wanafunzi wote wao wanabaki shule wanasoma.
Kiukweli kama nilivyosema kwamba mazingira ya kusomea hapa sekondari ya IPANDAGICHIZA, maana majina ya wenyewe ya IPANDAGICHIZA, si rafiki kwa mwanafunzi aliye bweni, hasa mwanafunzi huyu wa kike, kwa sababu chumba chenye watoto wapatao 35, wasichana wapatao 35, neti za kujikinga na malaria zapata 5 tu, na wengine wanalala hivi hivi bila kuwa na neti. Sasa mwanafunzi huyu analala kwenye baridi, anapata mafua, kifua na wakati mwingine nimonia. Choo anachokwenda ni kichafu. Kwa mtoto wa kike anaweza kupata UTI, lakini akija kwenye mazingira sasa ya kupumzika walau kwa siku nyingine inayofuata, neti ni 5 tu katika chumba hiki kizima. Lakini hata kama kungekuwa kunapulizwa dawa isingefaa, kwa sababu dirisha hili la kioo limekatika kiasi hiki, halifungi sawa sawa. Dirisha lingine hili hapa liko tupu hapa, sawa. Na hata hapa ninapokanyaga pia, hili ni nusu godoro, si godoro halisi, ni kama mtu aliyeunganisha viroba ili walau apate pa kulala. Si godoro ambalo ni rafiki kwa mwanafunzi huyu ambaye atataka kupumzika na kujisomea. Lakini mwisho wa chumba hiki cha wanafunzi wapatao 35 kilichokuwa darasa leo ni bweni. Dirisha zima zima halina nyavu, halina vioo, baridi, msimu wa kiangazi, vumbi zinaingia ndani. Sasa basi, nusu ya darasa ndio hii imetengwa kuwa ni sehemu ya kuhifadhia masanduku na nguo za wanafunzi mbalimbali. Hiyo unaweza kuona kwamba hata kama mbu atakuwepo, wataweza kujificha na kukaa na kuwarudia wanafunzi hawa nyakati za usiku. Hiyo haitoshi. Nikitazama juu hapa, unaona kwenye kenchi madondora walivyojenga ni wengi, ambao kwa hakika wakiamua kutimka humu ndani wanaweza kujikuta wanawang'ata wasichana hawa na kushindwa kuwa salama darasa hili ambalo mbali na upepo, vumbi, lakini nyigu ni wengi wengi. Ukitazama upande huu tena bado wamejenga nyumba zao ni nyingi zaidi, na hivyo wao wanasema wanawaacha, wanaogopa kuwatoa wasije wakawang'ata. Lakini wakati wao wanaogopa, madondora hawa ama nyigu wanaendelea kuongeza nyumba zao, wanaendelea kuwa wengi, na hatma ya madondora hawa sijui ni wapi. Pengine tuweze kuzungumza na msichana huyu, yeye atupe maelezo juu ya kwamba mazingira haya wanayoyaishi kwa wao yataishia lini, juhudi zao na tamko lake mwanafunzi huyu wakati anaposubiri kuhitimisha masomo yake.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Jessica M. Singu.
Jessica, una mwaka wangapi hapa shuleni?
Kwa kweli mimi nimefika tu siku chache hivi karibuni.
Umetokea sekondari gani?
Samia Secondary School.
Ulikuwa unajua mazingira unayoyajia?
Kwa kweli sikujua kabisa.
Baada ya kuona?
Kwa kweli baada ya kuona hali hii nikabidi tu nivumilie, kwa sababu kilichonileta zaidi ni kusoma kwa bidii ili baadaye nije nibadilishe haya mazingira labda.
Ulikuja na godoro?
Godoro tulikuja nao moja.
Mlikuja na nani? Una ndugu yako umekuja naye?
Tulikuja na ndugu yangu nanili Paulina.
Aha, Paulina ni ndugu yako. Na sasa mnaishi kwenye chumba ambacho hakina vioo, hakina nyavu, madondora ni wengi. Hii unaionaje? Wenzako walokutangulia wao walikusaidia? Mlizungumza kwamba mtakabili vipi hali hii?
Kwa kweli kabisa mpaka kipindi hiki bado sijazungumza nao wanafunzi kwamba mazingira tutaweza kusaidiaje.
Jicho la Tatu litaendelea kuletea haya na yale. Wale waliofanya vizuri tutakwenda nao sawa sawa. Yule ambaye kuna mahali haendi sawa, tatuia radhi, tutasema, lakini najua ndio njia ya kujirekebisha na kujikosoa na kufanya vizuri zaidi. Baada ya kutembea katika chumba hiki cha darasa kilichogeuzwa kuwa bweni na hatimaye kuwakutanisha wanafunzi wapatao 35 pamoja wanaolala katika mazingira haya magumu, ambao pia wanakumbwa na uhaba wa walimu, lakini zaidi changamoto kubwa ni mimba kwa wanafunzi wa sekondari hapa IPANDAGICHIZA. Sasa moja ya vitu ambavyo walizungumza ni juu ya choo ambacho sio rafiki, pia hakiko katika mazingira mazuri, maji hakuna, vile vile jiko la kupikia chakula nalo haliko vizuri, lakini zaidi sana hata bweni la wavulana nalo haliko vizuri. Nadhani mimi nawe tufanye safari ya kuelekea katika hivyo vyumba tuone mazingira yako vipi.